Wanashindwa kuendana na hii kasi ya kuprinti, kwa maana kwamba kuprinti ya makaratasi, document na nini. So hiyo ni fursa nyingine pia. Fursa nyingine pia inayopatikana kwenye upande wa teknolojia ni pamoja na namna ambavyo unaweza ukawapiga wajumbe picha, ukaprinti, ukawapatia pale pesa.
Ndio.
Unajua zile wajumbe wanavyoendelea banyaa, unatandika pale picha, wajumbe wanapita, wanakutana na picha zao na vitu kama hivyo.
Wazee wa banyaa. Asante.
Unapiga picha pia unauza bukubuku. So ni mambo ya teknolojia, watu hizi fursa pia wazichangamkie.
Lakini nawaza tu hiyo wana nani kweli?
Unaona?
Wanakubali kweli? Maana da wajumbe nao.
Unakubaliwa kabisa 100%.
Kwenye kufanyaje?
Hao watu wanaokupiga picha.
Ya kupiga picha.
Ha? Tena wale
Lakini wajumbe hawataki mambo ya nani nani.
hapana, afu wale jamaa unafikiri kwani wanaongea na wewe, wanazungumza na wewe kiki?
Sa.
Ha.
Ni shwa kaja kaja.
Yaani ni kachanga cha.
Bana mjumbe picha zako hizi.
Sasa umevimba pale kwenye kalenda utafikiri wewe ndio umetunga mwaka unaambia.
Picha zako hizi hapa. Na unatolewa na kalenda kabisa.
Acha bwana.
2025 kuna nani ya CCM pale na vitu kama hivyo fresh.
Kama kawa. Sasa wewe chagua unaipeleka Katavi unaiacha Dodoma.
Ah, we.
Afu ni buku 2 au buku 3 au buku 5.
Acha.
Fursa nyingine hiyo pia inawezekana washikaji zetu wana kamera ndio isanukie.
Hiyo bwana sikuisanukia.
Na ndio maana upo kwenye verified hapa.
Ah, dunia ina mambo.
Sasa leo Ijumaa tuna wa verify watu kuhusiana na teknolojia. Bonda, wakati tuko nafikiri ilikuwa ni Jumatatu kama sio Jumanne, tulikuwa tumekaa zetu somewhere, tulikuwa tunazungumza na Chat GPT.
Yes, ChatGPT, yeah.
Yes. Tulikuwa tunapiga naye story sana na mpaka tunazungumza na Chat GPT tulikuwa tunabishana kuhusiana na bata.
Eh.
Yani kwa nini bata bana unapokuwa unampunyua bata hutakiwi kuzungumza? Yani ukizungumza bata manyoya yanafanyaje?
Inaota.
Yanaota tena.
Yanaota.
Tukawa tumemdiscuss bata kwa muda, ni bata ndege, labda watu waelewe hivyo. Sio bata ile la kwenda kula bata, ni bata ndege. Bata ndege ukiwa unampunyua, ukimshamchinja ukiwa unampunyua
Ukiwa unamtoa manyoya yake
Ah, ngoja kwanza. Au unamnyonyoa
manyoya au unamnyonyoa
au kuna mnyonyoa.
Kumpunyua unapunyua vindege kapeleni bwana.
akumpunyua. Bata ni ndege pia mzee.
Lakini vindege vidogo vidogo ndio vinapunyuliwa. Yule ananyonyolewa.
Sawa. Yule ananyonyolewa. Ukiwa unamnyonyoa bata, ukiwa unazungumza bata yule anarudisha manyoya yake. Inavyosemekana hivi. Sasa katika crew ambayo tukuwepo tulikuwa tunabishana sana.
Eh.
Tukasema I am ngoje tumuulize Chat GPT, inawezekana pia ana majibu. Huyo tunayezungumza naye ni akili bandia AI. Tukasema labda tumuulize AI kuhusiana na kwa nini ukiwa unampunyua au unamnyonyoa bata tumerudi pale pale. Unamnyonyoa bata manyoya yale ukiwa unazungumza yanarudi. Lakini pia Bonda ukaja na kitu kingine, bata ana masharti mengi sana kwenye kumwandaa.
Yanarudi. Eh.
Ukaongeza ukasema bata ili awe mzuri zaidi, awe mtamu zaidi, anatakiwa alale, kesho ndio uweze kumla.
Eh. Eh. Eh.
So tuka stories zikawa nyingi sana. Mwanetu bana, masharti by the way kwa Malume akawa amempigia Chat GPT bana.
Kwa malume.
Wamempiga story sana na Chat GPT. Umeona? Katika story zile bana, yapo majibu ambayo si pia tuliridhika, lakini kuna majibu Chat GPT bana, la manyoya.
Eh. Na aliliweka kwa mfano kama hilo la manyoya kuonekana yanaongezeka, alisema kwamba kwenye kumwandaa kuna moja zile pointi zake akasema kunahitaji utulivu.
Utulivu.
Eh.
Yaani ukipiga kelele tu manyoya yanarudi.
Yeah.
Ah ah.
Huyo ni Chat GPT. Sasa huyu Chat GPT bana,
Eh.
yeye ana uwezo wa kukurudishia wewe au kukuremind wewe vitu vyako ambavyo unataka vifanyike au ambavyo umeshavifanya. Wakati tunapiga naye story siku ile, kuna vitu vingi sana wakati tunamuuliza, akawa anatujibu na vitu vingine vingi sana akawa anatupa. Lakini ameongezeka kitu kingine, kimeongezeka kitu kingine kwenye Chat GPT ni kwamba Bonda wewe unataka kesho uamke saa 4 asubuhi.
Mm. Mm.
Ukiachana na mambo ya alarm, yeye unaweza ukamseti Chat GPT kesho pia akakuamsha saa 4. Lakini pia kuweka ratiba zako za mazoezi, muda wako wa kula pia, lakini pia kufanya kazi zako tofauti tofauti ambazo unaona kabisa kuna muda unaweza ukasahau kufanya hizo shughuli zako, lakini yeye pia akakukumbusha.
Mm. Mm.
So wakati tunazungumza na Chat GPT, mimi kuna moja ya vitu ambavyo nilizungumza naye. By the way, nilizungumza naye kigogo. Kamchapa pale Chat GPT. Jibu kubwa ambalo alikuwa ananijibu, ananiambia ni vema kufundisha watoto lugha asili. Yaani kila nikimchapa alu mwaha ule langa uchemwa nani, ni vema kuzungumza lugha asili, ni vizuri na vema na haki. So ni mtu ambaye ana majibu mengi sana, lakini kubwa zaidi leo ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie ni namna ambavyo anaweza akakukumbusha wewe ratiba zako, ni namna ambavyo tumezoea kuna alarm, lakini alarm inakuamsha tu inawezekana, lakini ile anazungumza kabisa, labda Bonda amka, ni muda wa kazini, sijui unaelewa, kwa sababu unakuwa umemseti vile, labda Kiki ni muda wa kula.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana pia umelala, lakini ufahamu kama ni umeweka alarm inakuamsha tu kwa labda kwa ringtone na vitu kama hivyo. Lakini Chat GPT yenyewe inakwambia labda Kiki amka, ni muda wa kula. Ni namna ambavyo utakuwa umeseti. Nikasema leo ngoja nimcheki mwanangu Tos, yeye atuambie kwa upande wake, kwa sababu ni pia vitu anavyovitumia sana, ni mtaalamu kuhusiana na Chat GPT. Yeye atuambie kwa upande wake yeye, ana maoni gani kuhusiana na Chat GPT kuja na huu mchongo.
What's up everybody? I hope you're doing great. Mko poa pia. Sasa, first of all, speaking about Chat GPT, imekuwa ni msaada wa watu wengi sana kwenye kupush harakati zao siku zote, hususan ni watu wa ubunifu, ni watu wa maudhui, ni watu wa maudhui inamaanisha ubunifu pamoja na watu wa mipango mikakati. ChatGPT imekuja kuwa msaada mkubwa sana. So ChatGPT ni akili bandia ambayo inaweza inafanya kitu ambacho wewe unataka ifanye. Sio, umenielewa? Yenyewe ina uwezo wa kujiendesha yenyewe, lakini pia inafanya kitu ambacho wewe unahitaji ifanye. Ndio maana unaweza ukaiambia ChatGPT fanya hivi na hivi na hivi, ikafanya, alafu kaambia andika hivi, ikarekebisha ambacho umemwambia kirekebishe. Sio, umenielewa? Kwa maana yake kwenye upande wa kuwa inakupa reminder za kila siku, itakuwa ni rahisi zaidi kwa watumiaji wazuri wa ChatGPT. Mfano, mi nafanya mambo ya ubunifu, naweza nikamwambia ChatGPT kwamba kuanzia sasa hivi au kuanzia leo, naomba kila inapofika siku ya kesho, kila siku labda saa 3 asubuhi kama hiyo inavyoonyesha, au kesho saa 4 asubuhi, naomba niambie kuhusu kitu kipya kinacho trend kuhusiana na ubunifu au kinacho trend kuhusiana na graphics mpya. ChatGPT itafanya hivyo kwa sababu yenyewe inahifadhi kumbukumbu. Kwa hiyo ikifika huo muda lazima itakwambia. Kwa hiyo ni mtazamo wangu mimi ni kitu kizuri sana, lakini inakuja kuonyesha dhahiri kwamba sasa hivi akili zetu za kawaida zinaenda kupumzika na kuruhusu ChatGPT kufanya kazi kwa asilimia kubwa zaidi, lakini ChatGPT ina faida yake na madhara yake. Kimsingi tusiiendekeze sana washikaji zangu, lakini tuitumie.
Nikibaki hapo kwenye tusiendekeze sana washikaji zangu, tusitumie.
Lakini tuitumie.
Lakini tuitumie. Sawa. Mimi kwa nini nimebaki na ile neno la mwisho la Tosi ni kwamba sasa hivi tunakutana na vitu vingi sana vya AI. Kwa hiyo unashindwa kujua kipi ni official, yani kipi ni asili na kipi ni AI.
Kuna posti moja nimeiona muda sio mrefu sana. Kuna dada ame fall in love na AI.
Bwana.
Yeah.
Tena.
Kasema unajua kuna ile kama ukiiset hiyo inakutumia message kwamba baby umeamkaje, unaendeleaje, umekula.
Hivi unajua bwana, mapenzi ni kitu cha ajabu sana.
Inaweza kufanya hiyo.
Unawezekana mtu humuoni na hujai kumuona, lakini kupitia chatting, kupitia communication, yani anaingia tu moyoni, unaingiza moyoni kitu ambacho ukijui na ukioni.
Anaingia tu moyoni. Shwa!
Kwa hiyo sasa dada, ndoa yao itakuwaje?
Ah, hapo sasa. Hapo ndo
Mambo tano.
Akitaka sasa huduma ndo.
Ah.
Sawa, hapo hapo kwenye teknolojia na AI pia nilikuwa napita sehemu nikakutana na taarifa kwamba inawezekana KP wewe unahisi inaweza kuwa umefuga, umewahi kufuga mbwa au paka, na washikaji zetu pia Kiki inawezekana au Home walikuwepo, lakini mara nyingi sana tumekuwa tuna tatizo tunahisi na tunakusudi kwamba huyu atakuwa saizi, huyu paka atakuwa anaumwa huyu. Mara nyingi tumekuwa tuna tatizo la kuelewa lugha ambazo wa viumbe hivi ambavyo tunaishi navyo zinazungumza. Sasa wanasayansi na watafiti bwana wako chimbo, wanatusikia bwana AI ambayo itakuwa inakuja kutafsiri lugha za wanyama. Yaani ukimweka pale AI akiangalia na nyau tu anakwambia amesema anaumwa.
Lakini pia nafikiri hao watafiti waje pia na kitu kingine hapo hapo kwa wanyama, lakini yahamie kwa watoto.
Hello.
Unajua pia mtoto mdogo
Yeah.
Afu hiyo itakuwa noma sana hiyo.
ni noma, yani mtoto mdogo pia naye na wakati waacha watoto kweli, lakini AI
Na wameenda mbali huko kote kweli wameacha mtoto. Da.
Sasa inawezekana unajua hizi mambo si kila mtu anatengeneza gepu lake la kupita.
wanyama, haya mambo ya TANAPA tena.
Yaani kila mtu anatengeneza gepu lake la kupita. So inawezekana huyu alitazama viumbe hai akasema hawa wanyama hawa inawezekana, lakini kumbe kuna kundi la hawa watoto hata mahospitalini unajua. Unamuona vile dokta ambavyo ana scoot. Mtoto yani asemi sasa.
Nani?
Haongei, anaumwa wapi? Unajua mtu mzima unaweza kusema labda kiuno kinaniuma, labda mgongo na nini, lakini mtoto yeye ni analia.
Analia tu. Yeah.
Sasa naomba niseme hivi, hebu Big Fuse, hebu washauri AI, washauri.
Sawa. Mimi ninachopenda kuwashauri AI ni kwamba tukiachana na wanyama, hao watafiti ambao mnatuletea AI ya kugundua mnyama anaumwa, paka, nyau, pusi, keti anaumwa, hao wanazungumza nini?
Anazungumza nini?
Inamaanisha mtuletee pia na AI ambaye atagundua watoto wanaumwa nini, kwa sababu watoto wazungumza. Shout out mingi mingi pia kwa kina mama wote, kwa sababu ndio watu wa kwanza ambao wanagundua watoto wanafanyaje, watoto wanaumwa.
Noma, noma kabisa, noma kabisa bana. Wana yeah.
Verified nukta wachewe kubwa kubwa.
Kidonge nukta cha aina noma nukta kubwa aina noma nukta.